Tangazo lilitolewa ya kwamba watu wanaweza kuendelea na shughuli zao, ikimaanisha utafutaji wa mtoto ulikuwa umeisha. Na Kyle alipoenda kwa rubani aliambiwa jambo ambalo lilimshangaza sana.
Where's my daughter? Where is she? Where is she?
She's dead, goddammit!
Kyle aliambiwa ya kwamba mwanaye amekufa. Kumbe rubani alipiga simu hospitali na kuambiwa ya kwamba mumewe aliruka pamoja na mwanaye kutokana na msongo wa mawazo, kwa hiyo walikufa wote pamoja. Alichanganyikiwa zaidi kwa sababu waliubeba mwili wa mumewe pamoja na mtoto wake na kukaa hoteli moja pamoja. Aliona hapa wanamchanganya, kwa hiyo alitoka akikimbia na aligongana tena na yule jamaa mwenye asili ya Kiarabu. Kama nusu saa baadaye kila mtu alikuwa ametulia na ndipo alipoamka tena. Rubani alimpata mtaalamu wa saikolojia ili amsaidie Kyle na alijifanya kumwelewa, lakini ghafla alipogeuka kuangalia dirishani aliona alama ya kopa aliyochora mwanawe alipopanda ndege hii. Basi aliomba kwenda chooni ili tu kukwepa yale maneno, na yule askari aliamua kumsindikiza. Basi aliomba atolewe zile pingu, na kwa kutumia ujuzi wake kama mbunifu wa ramani za ndege alifungua upenyo mdogo uliokuwa kwenye paa la kile choo, na ndipo akatokea kwenye control room ambayo imebeba mfumo wa taa pamoja na vifaa vya oxygen ndani ya ndege. Na alipobadilisha ghafla vifaa vya oxygen kwenye ndege vikashuka, ikimaanisha kuna dharura. Kwa hiyo akabadilisha na waya mwingine ukazima taa zote ndani ya ndege, na akatumia nafasi hii kwenda kumtafuta mwanaye maeneo mengine. Rubani alimwambia huyu askari kwamba kuna mtu amechezea mfumo, ndipo huyu askari akakimbia kwenda kumwangalia Kyle bafuni. Wakati huo huyu dada alikuwa ameshafika eneo la mizigo, kwa hiyo aliamini huenda mwanaye akawa amefichwa huko. Alikuta pia jeneza la mumewe, na alipofungua alikuta mwili wa mumewe peke yake. Alizidi kuchanganyikiwa kwamba mwanaye atakuwa wapi, na ndipo yule askari akawa tayari ameshafika eneo hili. Basi alifungwa pingu na ndege ilibidi itue kwa dharura kutokana na vitendo hivi. Hilo lilimfurahisha zaidi, kwani lilimaanisha angeweza kumpata mwanaye haraka zaidi. Na kila mtu ndani ya ndege alimuona dada huyu kama amechanganyikiwa, kwa hiyo alipokamatwa kila mtu alipiga makofi. Alimuomba askari huyu aendelee kumtafuta mwanaye hata kama yeye atakamatwa pale watakaposhuka kwa dharura. Hili lilimgusa askari na akamuitia mmoja wa hudumu ili aendelee kumwangalia huyu dada hapa, kwani yeye alisema anaenda kuzungumza na rubani, lakini badala yake alifunga pazia na kuelekea eneo la mizigo ndani ya ndege. Kumbe kwenye hili jeneza la mume ya yule dada, huyu askari aliyeweka mabomu kwa ajili ya kuiteka hii ndege, na hata mtoto wa yule dada alikuwa amemficha humu pia, na akaanza kutega mabomu.